Leseni itakayokabidhi leo ndio wamepata ngao ya kufanyia kazi, na ngao hii ina maelekezo, kwa maana ina sheria, ina taratibu, ina miiko pamoja na maagizo. Kwa hiyo ninachowaomba viongozi wa Gold FM, kikubwa zaidi, kila mkiamka, kila mkitaka kufanya jambo, rejeeni kwenye kanuni za uendeshaji wa redio.
Nashukuru kwamba tumefanikiwa kuwa na chombo kipya cha Gold FM 88.7. Labda nizungumze kwa uchache kuhusu lengo la uanzishwaji wa kituo hiki. Redio hii ni mpya kama nilivyowafahamisha kwamba mchakato wake umechukua muda mrefu kidogo. Tulianza mchakato huu wa kuanzisha kituo zaidi ya miaka mitatu iliyopita, na kama nilivyowafahamisheni kwamba mchakato ulikuwa mrefu na changamoto pia zilikuwepo, lakini kwa sababu tulikuwa na nia ya kuanzisha chombo hiki, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefanikisha jambo letu, na sasa hivi tunasikika kupitia masafa ya 88.7 Gold FM.
Leseni hii ni ngao sasa ya sisi kwenda kuanza kazi, lakini ametukumbusha kwamba tuzingatie sheria, taratibu, kanuni na miiko ambayo pia ametukabidhi sambamba na leseni yetu hii leo. Kwa hiyo akasema wakati wote tunapofanya kazi tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunafuata ile misingi, na misingi hii ili ifuatwe vizuri ni kuhakikisha kwamba waandishi wetu wa habari hasa wanaokwenda studio na wanaoandaa habari, basi tuhakikishe kwamba wanapata nakala hii.
Sisi tutaingia field, lakini pia vile vile tutashirikiana na waandishi wenzetu wengine ili kuweza kupata kero, kuweza kupata masuala mbalimbali ambayo yanawahusu wananchi. Ndio maana ya kusema tunafanya kazi za kijamii, lakini tuna leseni ya commercial, kwa maana ya kwamba tunafanya kazi na wanajamii na wananchi, lakini sisi tuna leseni ya commercial. Tuseme hii redio ni watu wote, tunawakaribisha watu wa aina yote, watu wa rika zote. Tuna vipindi mbalimbali, watoto, wazee, wakubwa, vipindi vyote hivyo tutaweza kusikia kupitia 88.7, nazungumzia Gold FM.